Hali gani mpenzi mtazamaji wa Kivu Leo 24, hamjambo na karibu katika matangazo yetu. Tukiwa Agosti 5, 2025, tunakutangazia toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Natasha Mingo Androya ni mtangazaji wa siku. Tuanze habari hizi na habari za siasa. Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto anatoa wito wa kuunganisha juhudi za Afrika na kimataifa ili kufanikisha amani mchakato wa amani mashariki mwa DRC. Rais wa Kenya William Ruto ametoa wito wa kuwepo kwa mshikamano kati ya juhudi za Kiafrika na zile za kimataifa katika kuleta amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo inakumbwa na tatizo la utovu wa amani yapata miaka sasa. Rais huyo amesema hayo wakati wa mkutano wa kilele wa SADC na EAC uliofanyika tarehe 1 Agosti mwaka 2025. Kwa mujibu wa Ruto, mchakato wa pamoja unaendeshwa na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC haupingani na makubaliano ya Washington wala tamko la Doha, bali unalenga kuunganisha juhudi zote chini ya uratibu wa Kiafrika. Imeamua kuunganisha miundo ya kiufundi ya mashirika hayo matatu, EAC, SADC na Umoja wa Ulaya ili kuongeza ufanisi. Mkutano wa mtandaoni unatarajiwa kuthibitisha maamuzi haya wakati ambapo Afrika inajaribu kuchukua ukusani katika mgogoro ambao utekelezaji wa makubaliano ya kimataifa umekuwa wa kusuasua. DRC, Rwanda na waasi wa AFC M23 wanatakiwa kuheshimu ratiba ya mazungumzo ambapo hatua zinazofuata zimepangwa kufanyika tarehe 8 na 17 Agosti. Ruto amesisitiza kuwa na mnukuu, ni kupitia mwitikio wa pamoja wa Afrika tu ndipo amani ya kudumu inaweza kupatikana, mwisho na nukuu. Wito wa dharura kwa Umoja wa Mataifa umetolewa kwa ajili ya msaada wa kibinadamu katika maeneo yaliyozingirwa na vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Habari za kijamii. Angalau shule sita zimeteketea kabisa, rekodi zote za wanafunzi zilizoonekana kuteketea kwa mkasa wa moto na mustakabali wa watoto wa shule uko hatarini. Hayo ndiyo madhara ya mkasa wa moto uliozuka majuzi katika jiji la Bukavu. Kulingana na David Chikuru, hali inazidi kuwa mbaya mara kwa mara, huku miundombinu ya kijamii ikiathirika na hata vituo vya afya na makanisa vinaharibika. David Chikuru, mwana harakati wa mashirika ya kiraia, anatoa wito wa kuchukuliwa hatua za haraka kuokoa mwaka wa shule na rekodi hizi za watoto, alisema.
Tunakuwa na senta ya afya wala centre de sante moja huko ng'ambo za Panzi ambayo ni senta ya afya ya Bedom, yani ya kanisa la Kikatolika. Ni hali kama na hiyo ndiyo hizo masomo zinakuwa ndani. Masomo zote, vifaa vya wanafunzi na vifaa vya masomo vimeweza kuteketea, na kwa sasa watu sijue masomo tafunguliwa namna gani sababu ya ile shida. Tunaomba viongozi ambao wanakuwa kuangalia namna gani kusaidia hizo masomo ziwe za kipekee, ziwe za serikali, na Centre Bedom hiyo iweze pia anzishwe kazi, sababu waganga kwa sasa na watu wanakuwa wakisumbuka zaidi, watu wa chini ambao walikuwa wakitunzwa hapo. Hiyo msaada ambayo tu.
Siasa. OCHA na wasaidizi wa kibinadamu nchini DRC wanazindua kampeni ya kidijitali ya kuchanganisha fedha mnamo Julai 13 ili kuwasaidia wakimbizi wa ndani na watu wengine walio hatarini nchini humo. Kampeni hiyo imezinduliwa na Bruno Lemarquis, mratibu wa masuala ya kibinadamu nchini DRC, ambaye anaamini kuwa mahitaji ya kuwasaidia yanawezekana. Kulingana na Bruno Lemarquis, mpango huo unahalalishwa na hali ya kibinadamu ambayo inasalia kuwa mbaya sana na mahitaji ya kibinadamu yanasalia kuwa juu sana, hasa kutokana na hali ya migogoro na watu kuyahama makazi yao kama alivyosema. Afya. Katikati ya msimu wa kiangazi, maisha ya wakazi yako hatarini kutokana na wachuuzi wa vyakula Wanaweka vyakula hadharani bila kuona madhara yaliyo hapo mbeleni. Hivyo ndivyo tulivyojionea wapashaji habari katika matembezi tuliyofanya.
Hali ni ya kutia wasiwasi. Wachuruzi wa mandazi, sambusa, karanga na matunda mbalimbali wanakuwa wakitia biashara vyao wazi chini ya jua kali. Zaidi ya hayo, kunakuwa vyakula vingine, mboga mboga kama lengalenga, bishusha na vyakula vingine ambavyo vinakuwa vikipigwa kwenye jua kali. Kwa majibu ya wakaaji waliotembelewa na mwanaripoti wa RTNK, hali hiyo inakuwa ikionekana katika eneo mengi ya mji wa Bukavu. Katika eneo zimoja, vumbi zito lenye rangi ya kaki inaonekana wazi juu ya vyakula hivyo. Wasiwasi kubwa inatokea kwa wakaaji kulingana na magonjwa ya uchafu wa mikono kama vile kipindupindu, homa na matumbo ama kuhara. Hali hii inaonekana wakati ambapo wakuu viongozi wanakuwa wakipambana na soko bandia kiolela katika mji wa Bukavu na kwenye barabara. Wataalamu wengi wanakuwa wakiomba raia kufuata kwa umakini hatua za usafi kabla ya kula chakula chochote.
Habari za mazingira. Maafisa wa soko la Muanzi watoa onyo kwa majirani wanaotupa takataka sokoni hapo usiku kinyume cha sheria na kutoa wito kwa wafanyabiashara na wengine kuwa makini. Walisema hayo katika mahojiano na waandishi wa habari Agosti 4, 2025, huku wakisema kuwa vitendo hivyo vitapata malipizi. Naye meneja wa soko la Mwanzi, Serge Murula, ameongeza kuwa juhudi zinafanyika ili kuweka soko hilo kuwa safi. Kwa hiyo, kwa ajili ya ustawi wa wachuuzi inakatazwa kutupa uchafu mnamo soko hiyo. Serge Murula alisema.
Kwa tunajitahidi avec gérance ya marché de Chimwanzi, avec aussi comité syndical, avec société ya Gruni ambao wakubwa wa mwingine wanaweza kutuchilia pamoja na Ashak, wanafanya kazi ya kufyagia ndani ya mareo fulani fulani na wanastokea fasi fulani, wanachunga mara mingi wanazoeaka kuitia fasi fulani mara pili wala mara tatu kujuma na wanaitosha. Hiyo kameme inaonekana kunakuwa sura nzuri par rapport na jinsi vilikuwa zamani. Kwa hiyo ni kuencourager, mais aussi tunapenda kusema kama wachuuzi wajitahidi na wajikaze sana kadri ya kuwa encourager ile société wachikaze walipe taxe ya assainissement, kwani wasaidie kutosha hiyo uchafu ndani ya soko.
Mfumo wa ushauriano wa mashirika ya kiraia wa bonde la Zalia katika utawala wa Muzimu katika eneo la Mwenga wanazitaka kampuni za uchimbaji madini zinazotumika na Wachina zirekebishe madaraja yaliyoharibika kwenye barabara ya kitaifa nambari 2 sehemu ya Bukavu Kitutu. Maelezo hayo katika barua iliyotolewa Agosti 5 na kusomwa nasi. Katika mahojiano nasi, Bienfait Fazili Mulonda wa Lubanda, kiongozi wa shirika hili la kiraia, ameripoti kuwa miundombinu hii inaharibiwa na vifaa vizito kutoka kwa makampuni ya Kichina yanayofanya kazi katika eneo hilo. Kwa ajili yake, makampuni hayo lazima yajenge madaraja haya ili kurahisisha usafiri wa wakaazi na kufungua eneo hilo kwa ajili ya mambo mengine mnamo jimbo la Kivu ya Kusini.
Tumechukua msimamo huo maana tumetambua kwamba ni wao wa China ndio wanakuwa wanaofaidia wa kwanza pamoja na marafiki zao makooperative zetu za Wakongomani wanaofaidia wa kwanza barabara hii, na ni wao wao pia ndio wameharibu pia yenyewe. Kwa ajili ya hiyo tumeona ya kwamba ni vizuri, ni sherti serikali yetu kupitia mnyapara wa mtaa wa Mwenga, kupitia kiongozi wa shefria wa Mzimu watafute nafasi tukae pamoja na hao wa China, maana mnyapara alikuwa anagabula barabara hizi kwa vipande vipande, arudilie tena ile mashirika, tukutane na wenyewe tusomeane hivi barua na kila wamoja wachangize nguvu ili kwamba vilalo hivi ambao wamevitumia wenyewe na kufaidia hayo na pia wao wanavyoharibu ipate suluhisho. Ndio maana tumefanya malalamiko hiyo kwa viongozi wetu kwa ngazi zote, tangu ngazi ya jamhuri mpaka ngazi ya msingi, ili kwamba suluhisho ipatikane na tuone vile vilalo hivi vinaweza kurekebishwa kwa haraka, maana sasa saizi malori Watu wanakuwa na magumu ya kupita na njaa imeongezeka, bei imepanda kwa ajili ya barabara kuharibika, na watu wetu wameanza kosa namna gani wafanye. Gari zinazopita kwa maji kwa deviation Kibe, wamepita kwa deviation Sugulu, wamepita kwa deviation Mitobo, na hata kilalo ya Lwambia nayo imekwisha kuonesha alama za kuharibika. Ni sherti kazi ifanyike ili kwamba kwa siku zijazo, si mbali kabisa, wakati ya majira ya mvula kutakuwa ni hatari sana.
Ni hayo tu tumekuandalia kwa siku ya leo, mpenzi mtazamaji wa Kivu Leo 24. Asante kutukopa jicho na sikio mwanzo hadi tamati wa dira zetu. Kwaherini.